Hiyo ndio kipimo cha umri kwanza, lazima kama Young Z lazima uonyeshe pale kwanza ufundi wako ile zipo.
Na ili klabu ipate mafanikio makubwa lazima iwe na vijana wengi. Unajua walioanzisha Yanga walikuwa vijana eh?
Ndio wa kipindi hicho ambao ndo waandamizi sasa hivi.
Kipindi kile wakina mzee Karume walioanzisha kipindi kile, familia Tabu Mangala. Lengo hasa ni kwa sababu vijana ndo watu ambao huwa wana nguvu ya kupigania na kuimarisha taasisi. Wazee huwa tunatumia busara zao, yani kijana yeye ndio mwenye nguvu. Yani wazee ni brain, sio? Vijana ni nguvu. Sasa brain bila nguvu haifanyi.
Kazi.
Kwa sisi vijana ndo wenye nguvu ya kuipigania klabu, na ndo wale ambao walienda wakaanzisha klabu kwa sababu walitaka kupigania maendeleo ya taifa, na sisi tunataka tupiganie pia furaha ya kila Mtanzania, heshima ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kuna ambao walituletea uhuru, sisi sasa vijana chini ya Engineer Hersi tunakwenda kuleta heshima kwa taifa hili.
Abiudi Priva, mimi nataka nipate wazo idea ambavyo mlipata mara kwanza, manake wazo hili au idea hii imeonekana kuwa na mwitikio mkubwa zaidi wa kuwapata hawa vijana, manake tulisikia zaidi ya vijana 600 ambao wameweza kujisajili. Wazo lilikujaje kwanza? Kitu gani ambacho mliwaza kuweka entertainment kama hii na kuhakikisha kwamba vijana wameweza kujitokeza kwa wingi?
Kimsingi katika bara la Afrika kuna vilabu vitatu ambavyo vinaongoza kwa kuwa na wanachama wengi. Klabu ya kwanza ni klabu ya Al Ahly, inafuata klabu ya Zamalek, alafu inafuata Yanga. Hizi ndo klabu ambazo zimesajili katika mfumo ambao ni sahihi na wa kidigitali. Lakini sasa tulipokuja kwenye upembuzi wa kuangalia hawa ambao wamejiunga na klabu ya Yanga, wengi wao ni umri wa miaka 40, 35 kwenda juu, 35 kushuka chini hapa, wengi wako Instagram, wako Facebook, wako Twitter, wanabishana zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hawa miaka 40, 35 kwenda juu utawakuta kwenye matawi yao wanabishana kule, kwa sababu wao pengine teknolojia imewakuta tayari wana majukumu makubwa. Kwa hiyo sio watu ambao wako sana kwenye teknolojia. Sasa wengi wao hawa ambao kwenye matawi ndio wanaojisajili. Hawa ambao kwenye vijiwe vya kidigitali wengi hawajisajili. Kwa namna gani ya kuwapata? Lazima tuende nao katika teknolojia ile ile ambao wao wanaamini ndio sehemu yao sahihi.
Mmewafuata kwenye mfumo wao.
Kwa sababu kuna kijana mwingine ukimwambia ajiunge kwenye tawi anajiona kama umemzeesha zeesha fulani hivi. Simeelewa? Yaani nature ya matawi ni kama ilionekana kama ni ya wazee. That's why tumekuja kwenye hizi digital platforms kwa lengo ya kuhamasisha wanachama ambao lazima tunae na kasi ya kidigitali. Teknolojia inataka nini? Tunahitaji kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tukaona ni lazima tuanzishe kundi la kidigitali la vijana. Yaani vijana wao wawe kwenye mawazo yao ya vijana, wajadiliane kiujana ujana. Kwa sababu kuna kijana mwingine anaamini nikienda kwenye lile tawi la kwa Mtogole nitakutana na mzee, nitashauri jambo la kisasa, atamwambia wewe kijana, wewe hujui tulikoitoa hii timu. Tuachie sisi ndio tunajua. Kwa hiyo unakuta sisi ndio wenye Yanga yao.
Hii Yanga ina watu wake.
Kwa hiyo kuna vijana walikuwa hawana ile ownership ya Yanga. Ndio maana tukaona kuna umuhimu sasa, kwa sababu sisi tayari tupo ndani ya taasisi, tutengeneze mipango mikakati ya kuwavuta wale vijana wawe sehemu ya maendeleo ya klabu yetu hii kwa kuchangia na kwa kushiriki, kwa kufurahia pamoja na kusocialize. Kwa maana ya kwamba umeona leo tulivyokutana hapa, tuna socialize vijana wa Kitanzania wenye umri wa miaka 20 mpaka 35. Kwa hiyo dhima nzima ilikuwa ni kujaribu kutengeneza mapokeo mengine ya kitofauti kwa vijana kwa lengo la kuhamasika na kuwa wanachama wa klabu hii.
Mpaka sasa hivi sofa imetoa ishara gani kwa namna ambavyo wewe unaona?
Mpaka tumeruhusu leo watu waje wajisajili, mwitikio ulikuwa ni mkubwa. Na tumeshazidisha watu 500 ambao kikatiba tawi lishafikisha watu 500 ni mwisho.
Mwisho?
Lakini tumeendelea kuwapokea kwa lengo la kuangalia namna nyingine ya kuaccommodate kwa mfumo mwingine. Tunaweza baadaye tukaweka labda kikanda Gen Z, kikanda kanda kaskazini, au Gen Z kimkoa, au njia nyingine yoyote ambayo inaweza katengeneza hao Young Z kwa mfumo mwingine tofauti. Kunaweza kuwa na Young Z mkoa, Young Z kikanda, Young Z Ilala, Young Z Kinondoni.
Labda Young Z Ilala, Young Z Kinondoni.
Kama ambavyo vyama vya siasa pia vimekuwa na mfumo huo huo, kwa sababu ukijaribu kuangalia hizi associations namna zinazoendesha mambo, taratibu ni ule ule. Chama tawala kina vyama vijana wao, vyama vya upinzani vina vijana wao, makanisa yana vijana wao. Wewe Isaya, kanisa gani?
Mimi nasali Roman Catholic.
Wewe kuna wale vijana wanaitwaje?
Wow.
Viwawa, vijana wa Katoliki Tanzania. Mashuleni kulikuwa na TYCS, Tanzania Youth Catholic Students, sio?
Yes.
Kwa hiyo tunatengeneza huu mfumo, tunaupanua katika minajili ambayo inaweza ikawavuta. Si lazima kuwe na Young Z peke yake hii ya Alikam. Kunaweza kaja ukawa na Young Z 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 kutoka maeneo tofauti tofauti.
Wakati tumefika tumewa-update watu kwamba tuko Utamu Beach ambapo inafanyika leo shughuli ya Young Z bwana, Generation Z. Watu wengi wamesema bwana, wale wenye miaka 40 tukaambia kabisa wakae nyumbani. Wameleta sana complain, wamesema kwa hiyo kama wanataka kuja mnawabagua, yaani kama mtu anataka kuja lakini kavuka hivyo vigezo kwa maana vya umri.
Kiufupi tulisema hatuhitaji mahusia. Leo ni siku ya kufurahi. Hatuhitaji ushauri. Tunakuja kufurahi na kuongea kama vijana. Yaani haiwezekani hata kama unampenda mke wako vipi, huwezi kwenda kwenye kitchen party yake. Huwezi kwenda. Au si kwenye unyago, si huwezi kwenda hata kama unampenda vipi. Wewe utamwacha nini? Kwa hiyo tunajua wadogo zao wanatupenda.
Kweli.
Lakini leo ni siku ya wadogo zao kujumuika na kufanya kile ambacho tunaorganize. Ingawa tumeangalia, tumealika baadhi watajumuika na sisi. Kuna waandamizi viongozi watakuja baadhi, lakini vile vile kuna kwenye matawi tumealika baadhi. Wakati fulani pia tunahitaji mtu wa kutuongoza kidogo. Hapo mmepotoka vijana, hebu kaeni hivi. Lakini sio wote, wakiwa wengi sasa itakuwa shughuli imeingiliwa kidogo. Kwa hiyo wako baadhi ambao tumewaalika watakuja. Tutakuwa na viongozi wetu baadhi waandamizi kutoka Excom, kutoka management, na ikiwezekana pia kwenye level ya rais kwenda juu, kwa maana ya ile kamati tendaji, tunaweza tukaangalia namna gani baadhi wanaweza kashiriki na sisi.
Kwa upande wa entertainment ambazo zitapatikana hapa Privaldinho, ungependa uwajuze watu, lakini pia mimi nakufahamu wewe, wakati uko shule ulikuwa unaimba kwenye kwaya, unaweza ukawakumbusha watu kidogo leo kwamba utafanya shughuli zako pale mbele?
Bwana, leo tutakuwa na wasanii wengi sana. Tutakuwa na Harmonize, tutakuwa na Meja Kunta, lakini vile vile tutakuwa na watu wa vibe mbalimbali, tutakuwa na mtu kama Shifter, tutakuwa na ma DJs tofauti tofauti. Leo niliongea na Alibia akaniambia yuko kidogo amebanwa, hatakuwepo, nafikiri yuko nje ya nchi. So tulitamani naye awepo kwa sababu ni mmoja kati ya wadau wetu wakubwa ambao tumekuwa tukifanya nao kazi. Lakini to be honest, leo itakuwa furaha. Tutakuwa na entertainment tofauti tofauti, sio kuimba tu. Hata kama kuna mtu anaweza ku break dance, mtu anaweza kupiga zile za somersaults, mtu anaweza kufanya chochote. Leo itakuwa ni jukwaa la vijana la kuonesha kwamba na wenyewe ni sehemu ya club, na tumewajumuisha hapa. Huwezi kujua Bwana Isaya Dede, unaweza ukapata chochote, unaweza ukaja mwenyewe Bwana Isaya Dede,
Chochote kinaweza kikatokea. Hebu jikungute kidogo.
lakini usiondoke mwenyewe Bwana Isaya Dede.
Mama Mashaka anakutazama.
Mama Mashaya asubiri, kwa sababu Mama Mashaya ajua kuna Priva alafu kuna Privaldinho, hao watu wawili tofauti.
Hana mashaka na wewe. Kuna Abiudi,
Alafu kuna Shayo.
kwa lazima aelewe. Utamu Beach.
Tunakaribisha sana Young Z popote pale ulipo. Kama unajijua una umri wa miaka 20 mpaka 35, bwana njoo Utamu Beach hapa leo kuanzia sasa hivi kuna mambo matamu.
Kuna mambo matamu.
Utamu ni mwingi. Yanga ndo sehemu pekee ambayo mashabiki wake wanaenjoy na kufurahia. Katika kipindi cha miaka mitatu hii tumekuwa sisi tunafurahi na kuenjoy.